Rais amekubali watu wapewe vitambulisho bila kufanyiwa vetting. Alitangazia kule North Eastern. Mimi nimefanya kazi huko. Watu wengi ambao wanatafuta vitambulisho North Eastern ni Wasomali kutoka Somalia, na huwa wanakuja hata vetting committee wanaipatia pesa, alafu wanapewa vitambulisho. Sasa hiyo committee imetolewa na hakuna alternative. Na wakati rais anatangaza hivyo, kuna machifu watano ambao walikuwa wameenda kumpangia mkutano, walichukuliwa na Al-Shabaab, hawajapatikana mpaka saa hizi, wako Somalia. Wale watu ambao wamekamata machifu wetu sasa watapewa vitambulisho ya Kenya freely, watapewa. Sasa wakitoka pale wakienda kuteka nyara watu wengine wakikamatwa watakuwa wamebeba ID ya nani? Ya Kenya. Watakuwa wanasema Wakenya wamekuwa watu wa kuteka nyara watu. Hawa watu watapata pasipoti zetu, waende kula Amerika, waende wakalipue manyumba huko. Watasema Wakenya wanalipua manyumba huko. Mtapewa visa ya kwenda Amerika. These things ziko na serious security implications. Sio kitu ya kufanya kiholela namna hii. Itafika mahali hawa watu watakuja kwa wingi, hata MCA atachaguliwa, hata MP atachaguliwa, hata governor atachaguliwa, hata msipochua president atachaguliwa na atakuwa mgeni, atakuwa Mkenya. Wengine wataingia kwa jeshi, wataingia kwa polisi. Itafika mahali escort commander wa president mwenyewe atakuwa mgeni, hatakuwa Mkenya. Saa hizi mataifa inaangalia mipaka. Ukienda Amerika, taifa kubwa inazuia watu kuingia kwenye taifa lake, wanazuia, wanazuia. Itakuwaje a small undeveloped primitive country inafungura mpaka namna hii ili watu wakuje bila wanataka? Tutakuwa na nchi wapi? Mimi nitasema ukweli yangu, wakitaka kunimaliza mtakumbuka hii maneno nimesema. But you can't keep quiet when things are going wrong. Hiyo that one was a wrong policy decision and it's going to injure us. In another 5 years, utaona kitu ambacho itafanyika. It's going to be very bad.
Uki kijana Uhuru Kenyatta mtetezi, mbunge mtarajiwa Embakasi Central 2027. Na nataka niseme hivi, mambo ya kufungua mpaka ya taifa la Kenya kwa watu kutoka Somalia, kule Somalia, nje ya Somalia, wala hatutaruhusu, hatutakubali, wala haitafanyika hapa Kenya yetu. Na jambo la pili, nataka kuambia Mheshimiwa Governor Trans Nzoia George Natembeya, zungumuza, usiogope, hakuna mtu atakutisha maisha. Usiogope. Natembeya power. Power. Natembeya power. Natembeya power. Natembeya power. Natembeya ria. Natembeya ria. Natembeya ria. Natembeya ria. Simba ni nani? Simba ni nani? Nataka kuambia Governor Trans Nzoia, usiusiwe uoga. Umesema ya kwamba utazungumuza na umejua mambo ya mpaka ya Mandera, ya kwamba tutaruhusu. Zungumuza, hakuna mtu atakuua. Kenya ni nchi yetu, na wewe ndio ndume, na wewe ndio rais ambaye tumemtarajia 2027. Natembeya power. Nataka kuambia Mheshimiwa Gavana Natembeya, usiusiwe uoga. Western Region, Simba ni moja na Simba ni gavana Natembeya. Simba ni gavana. Simba ni gavana.
Ukumbuke usiku wa manane.
Simba ni gavana.
Ukumbuke usiku wa manane.
Nataka
Ukumbuke usiku wa manane. Ukumbuke usiku wa manane.
Nataka kusema hivi. Nataka kusema hivi. Mahali imefika, hatutaruhusu kuhusiwa uoga kwa mambo ya kuleta jamii ya Somalia kutoka nje ya Somalia kukuja kuchukua vitambulisho.
Hapo.
Hatupingi mambo ya watu wa Mandera kupewa kitambulisho. Hatupingi watu wa Wajir. Hatupingi watu wa Moyale. Hatupingi watu wa Marsabit. Hatupingi watu wa Garissa. Lakini tunapinga wale wahalifu kutoka nje ya Somalia.
Somalia kukuja ndani ya taifa letu. Kidogo kidogo hao wahalifu wataingia katika kwenye jeshi. Ule komanda atakuwa analinda rais, atakuwa ni mgeni na hata anaweza uwa mheshimiwa rais. Hatutakubali mambo kama hayo.
Hatutaki. Hatutaki kamwe.
Tunataka kuambia gavana Trans Nzoia, zungumuza.
Yes.
Wewe ndio mkombozi ambaye amebaki. Wewe ndio mheshimiwa Raila Odinga amebaki sasa taifa la Kenya.
Natembea.
Wote wamekunja mikia zao, wameweka katikati ya miguu zao. Natembea power.
Power. Natembea power.
Nataka kusema hivi, Mheshimiwa George Natembeya, mambo ya kucontrol Waluhya kama watu ya Koinange, kama wale wanadada ambao ni wachonga doa, hatutaruhusu jamii Waluhya hatatumika kama kondom.
Eyawa. Eyawa.
Wala wa jamii Waluhya watapewa heshima yao kama jamii ya Mrembe. Lazima Mheshimiwa Gavana Trans Nzoia azungumuze on behalf watu ya Mrembe, na tutaruhusu wote kutoka nje kukuja kucontrol Waluhya. Kiongozi wa Waluhya ni nani? Kiongozi wa Waluhya ni nani? Kiongozi wa Waluhya ni nani? Atwoli Tawe. Atwoli Tawe. Atwoli Tawe. Wetangula Tawe. Mudavadi Tawe. William Ruto Tawe. Atwoli Tawe. Mudavadi Tawe. Wetangula Tawe. Ruto Tawe. Atwoli Tawe. Mudavadi Tawe. Wetangula Tawe. Ruto Tawe. Tunataka kusema hivi, mahali imefika, hatutaruhusu Muluhya yoyote kutumika vibaya kwa manufaa ya watu kutoka nje.
Yes. Yes.
Nataka kuambia Mheshimiwa Gavana Trans Nzoia, sisi kama vijana wako, sisi kama bunge la mwananchi, tunakutambua kama rais mtarajiwa, tunakutarajia kama mkombozi.
Yes. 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 Yes.
Usiogope, hakuna mtu atakuua.
Usiogope
Usiogope, Natembeya, wewe ndio kiongozi mtetezi, wewe ndio daktari ya umaskini Luhyaland.
Tetezi. Yeah.
Wewe ndio ukombozi ambao Waluhya wamengoja muda mrefu. Hata Yesu Mesia alipotumwa ulimwengu alikuja kukomboa wale waasi na wale wenye dhambi. Na wewe pia umekuja Western kukomboa Muluhya ule maskini na wale wa Kenya ambao wamedhulumika muda mrefu.
Habari ndio hiyo. Hapo. Lale lale.
Natembea usilale,
Bado mapambano,
natembea usilale,
bado mapambano, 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 bado mapambano, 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 bado mapambano.
Natembea usilale,
Lale lale, natembea usilale, bado mapambano, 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 bado mapambano, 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 bado mapambano.
Natembea usilale,
Lale lale, natembea usilale, bado mapambano, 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 bado mapambano, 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 bado mapambano.
Atwoli, Atwoli, Wetangula, Mudavadi, Ruto, Mudavadi, Wetangula, Atwoli, Ruto. Tunataka kusema hivi, sisi kama vijana, sisi kama vijana, kiongozi wetu ni nani? Kiongozi wetu ni nani? Sisi kama vijana, kiongozi wetu ni nani? Sisi kama vijana, kiongozi wetu ni nani? Sisi kama vijana, kiongozi wetu ni nani? Kingpin ya Waluhya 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 ni nani? Atwoli, Wetangula, Mudavadi, Ruto, Ruto, Wetangula, Atwoli. Nataka kusema hivi, mahali imefika, sisi kama vijana tunajua rais mtarajiwa ni Mheshimiwa Natembeya. Na nataka kuambia hivi, ni Tukimalizia, Mheshimiwa Ali Hassan Joho 001, hata sisi tunakutaji bunge la mwananchi Jacaranda.
Habari ndio hiyo.
Wapi makofi ya Joho? Tunataka kuambia hivi, Mheshimiwa Sultan, katika bunge la mwananchi Jacaranda tunakualika kama vijana wako, kwa sababu umepigania Mheshimiwa Raila Odinga muda mrefu, na wewe kama mkombozi, wewe mtetezi, wewe ndio umefadhili Mheshimiwa Raila Odinga miaka nenda miaka rudi.
Yes.
Tunakuambia shukrani na tunakukaribisha bunge la mwananchi Jacaranda, ya kwamba wapi ngumi ya Joho jamani?
Tena.
Tunataka kusema hivi, tunataka kusema hivi, wakati imefika Mheshimiwa Ali Hassan Joho, tafuta Mheshimiwa Gavana Trans Nzoia George Natembeya, tafuta Mheshimiwa Ndindi Nyoro, tafuta Mheshimiwa Maina Njenga. Wapi makofi ya Maina Njenga jamani?
Habari ndio hiyo.
Nataka kusema hivi ya kwamba mahali imefika, tunataka kusema hivi, mahali imefika, tunaambia Mheshimiwa Maina Njenga chairman, usiuziwe uoga na Rigathi Gachagua. Simama kidete, hatutaki ukabila, tunataka usawa, tunataka umoja. Na ninaambia Mheshimiwa Maina Njenga, mahali imefika, simama kidete na Wakikuyu, tafuta Uhuru Kenyatta, mtengeneze ili msupport Muluya na Mjaluo wachukue serikali 2027. Maina Ria, Maina Tibim, jenga Tialala, jenga power. Nataka kuambia Mheshimiwa Chairman, sisi kama vijana wa Jacaranda tunakualika hapa bunge la mwananchi Jacaranda, kuja uzungumza na wananchi, kuja uzungumza na vijana wako hapa kwa bunge la mwananchi, usikize wananchi wanataka nini. Jambo la mwisho,
Maina dawe. Huo si Mkenya.
jambo la mwisho, jambo la mwisho, nataka kusema hivi, mahali imefika, nataka kuambia vijana mahali popote mlipo, simameni kidete, mtafute viti za chama ama viti za uongozi.
Mwakze.
Tukienda kule maeneo ya Murang'a County, maeneo ya Kiharu, kuna kijana mchapakazi kama Babu Owino na Mheshimiwa Ndindi Nyoro. Hao ni wachapakazi. Nataka kusema hivi, mambo ya vijana kuchukua nafasi imefika. Nataka kuambia Kimani Mbuthia, Kandara constituency, simama kidete kwa manufaa ya wana Kandara constituency. Wapi makofi ya vijana wetu? Tunataka vijana wachukue nafasi yao, kwa sababu PK Salasya pia ametuonyesha kwamba yeye ni ndume na yeye ni mkombozi. Wapi makofi ya PK Salasya? Jambo langu ya mwisho nataka kusema hivi, Paul Kimani Mbuthia, Kandara constituency, simama kidete, chukua nafasi yako, uongozi ili utawale kama kiongozi, ya kwamba wewe ndio kiongozi ambaye tunataja Kandara constituency.
Wewe usiku wa manane. Usiku wa manane toka hapo.
Wapi makofi ya Paul Kimani Mbuthia?
Asante sana.
Ni Babu Owino.
Niko wewe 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 wewe
Babu Owino. Babu Owino ndio kusema.
wewe.
Babu Owino ndio kusema. Nipike ya yellow ama ya green?
Unaenda?
Twende.